Alhamdulillah. Kwanza nawasalimu kwa kusema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaani amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu, na nyinyi mkisema wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh mnarudisha kwamba na wewe pia. Kwa hivyo mimi nashukuru. Kwa majina naitwa Mzee Haruna Juma Salum, ni Msandawe halisi ambaye nimezaliwa katika kijiji cha Gungi katika wilaya Chemba. Zamani ilikuwa Kondoa, lakini sasa Chemba imegawanywa, sasa ni wilaya Chemba. Ukisema kwamba Kondoa sasa hutapatikana, utapatikana wilaya Chemba. Lakini kwa maisha naishi hapa Dodoma mjini nikiwa na shughuli mbalimbali za biashara kwa kuendesha maisha. Niliona kwamba vijana wameanzisha jambo zuri ambalo ni Usandawe Festival. Nikaona kwamba kuna msemo unasema ngoma ya watoto haikeshi, ngoma ya watoto haikeshi. Nikaona na mimi niungane nao katika sehemu mbalimbali kwa kutoa ushauri, na mimi nafasi niliyopewa katika Usandawe Festival ni mzee mshauri katika namna mbalimbali. Pale wanapokwama basi mimi nakuwa mshauri wao, sababu hakuna jambo ambalo linaendeshwa na upande mmoja, kwamba kukiwa na wazee peke yao haitoshi na kukiwa vijana peke yao vile vile haitoshi. Kwa hiyo wazee na vijana tukishirikiana kwa pamoja jambo litakwenda. Kwa hiyo ndio maana mkaona kwamba jambo limeenda vizuri kama ilivyoelezwa na viongozi mbalimbali wa Usandawe Festival. Na pia tuna malengo ya kwamba namna gani sisi Wasandawe tutafahamika vizuri katika mkoa wetu. Tuna watu wanasikia sikia tu kuna kabila ya Wasandawe, lakini kwa sababu Usandawe au kabila yetu ni ndogo, ilikuwa iko sehemu ndogo tu katika wilaya Chemba, lakini kwa sasa alhamdulillah, manake imetanuka tanuka kidogo. Hata watu wenye vyeo juu hapo wako madokta, kuna Dr. Amata Wasandawe, kuna zamani alikuwa kuna Dr. Mvita Msandawe pia, na watu mbalimbali ambao wako katika serikali. Lakini sisi tunachotaka kwamba tufahamike. Tutafahamika namna gani? Kwa kuonyesha kwamba hii Usandawe Festival ilivyoanzishwa kwa malengo, kwamba namna gani, lengo na makusudio ni kwamba vipi tutaiinua Usandawe au Usandawe itajulikana na maendeleo yake, kwa sababu lengo kubwa ni kwamba namna gani tutapata maendeleo. Kwa sababu gani? Sehemu mbalimbali tunaona vijana na watu wanawasapoti vijana wao katika maeneo mbalimbali kwenye michezo ya mipira ya miguu na sehemu mbalimbali. Sasa hiyo inakuwa kwa sababu ya faida ya wale watu wahusika, na sisi tukaona kwamba tutengeneze Usandawe Festival ili Usandawe Festival iwe chachu ya kuweza kutangaza Usandawe kwa ujumla ifahamike, na vile vile tuweze kupata msaada kutoka katika serikali. Tunashukuru serikali ya Tanzania kwa sababu nchi yetu ina amani. Ina nini? Ina amani, na amani ndio inakuwa inaleta maendeleo. Tumenashukuru serikali imetuletea umeme. Kule kwetu Usandawe kulikuwa hakuna hata ndoto ya kujua kwamba umeme itapatikana, lakini sasa hivi imefika. Sasa ni jambo zuri. Sasa tunataka na mambo mengi yafahamike au tufahamike na sisi kwa kupitia utamaduni Usandawe Festival. Sasa nasema hivi kwamba waandishi wa habari karibuni sana Usandawe, muone kwa macho. Unajua cha kuambiwa sio sawa sawa na kuona. Hata ushahidi wanasema ushahidi wa kusikia haukubaliki ila wa kuona, sio? Si ndio hivyo eh? Kwa hiyo mkiona mtasadiki yale tuliyofanya au tuliyofanya basi yana malengo gani? Tuna kama alivyosema kiongozi au mwenyekiti wa Usandawe Festival Bwana Simaina kwamba kuna mambo mbalimbali tumeanzisha huko, kama hii imezungumzwa nyumba ya mama na mwana na mtoto, lakini pia kuna zahanati katika kijiji ambacho tumezaliwa mimi Gungi, ambayo tumeshaanzisha na imefikia katika madirisha tu, inabaki kidogo tu tufunge lenta. Sasa tunataka nguvu, maanake nguvu yetu ni ndogo kwa sababu sisi wenyewe bado wachanga. Sasa tukipata nguvu kutoka kwa wadau mbalimbali wadhamini au serikali kwa pamoja kwa ujumla, basi itakuwa sababu ya sisi wenyewe kutengeneza kitu ambacho kinaonekana. Hata tukimkaribisha mgeni atajua kwamba kumbe Usandawe naye kuna maendeleo, Usandawe kuna maendeleo, kuna mambo mbalimbali, kuna mifugo mingi, kuna vitu mbalimbali, asali inapatikana, kilimo cha alizeti inafanyika, ufuta. Sasa hayawezi kufahamika isipokuwa sisi tuyatangaze. Tutatangaza vipi? Katika njia kama hiyo. Kwa hiyo nashukuru, asante.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Jenny Francisca Kasiani, ni mzaliwa wa kijiji cha Ovada, kata Ovada. Mimi ni Msandawe mchanganyiko, mama Msandawe, baba Mnyaturu.
Asante sana. Sasa kwa kwako kwa mama Msandawe au Msanduru, nataka tupate twende moja kwa moja kwenye point.
Mimi
Tuelekee kwenye tamasha la Usandawe.
natamani kuongelea faida ya Usandawe Festival.
Asante.
Usandawe Festival kwanza imetujengea hali ya kujiamini Wasandawe. Kipindi cha nyuma Wasandawe tulikuwa tunaonekana ni watu wa nyuma sana, watu tusiojiamini, tusioweza kutetea hata haki zetu za msingi mbele ya jamii kutokana na ile hofu. Lakini sasa hivi Usandawe Festival imetujengea uwezo wa kujiamini, kusimama hata mbele ya waandishi wa habari, kuongea na viongozi mbalimbali. Vile vile Usandawe Festival imepiga hatua kubwa kusaidia jamii kiujumla katika elimu, afya, hata na miundombinu. Kwa sababu ya kuendelea kutangaza, tutakuwa tunatangaza, tutakuwa tunapitia hapa kwa waandishi wa habari kuendeleza kutangaza changamoto zipo kule Usandawe. Zitakapojulikana, hata serikali itakaposikia itaweza kutusaidia kwa kupitia hii taarifa watakaopata kupitia Usandawe Festival. Kwa hiyo Usandawe Festival jamani, ni faida na itakuwa ni dawa ya kutibu matatizo yetu, ni dawa ya kuleta jamii yetu, kuisapoti, kuweza kuonekana na kufika mbele katika kuleta maendeleo kwa jamii.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Laurent Joakim Mayowa. Mimi ni mzaliwa wa Jogoro, ni Msandawe halisi.
Asante sana, asante sana.
Lakini pia ni mwenyekiti wa Wasandawe hapo wanaishi Dodoma.
Asante sana. Kuna kwenye zile nyota zetu tano, kuna nyota ya fursa. Tumeambiwa kwamba Usandawe Festival inaunganisha watu, biashara na vitu vingine. Nataka nisikie neno lako, wito wako kwa jamii kuelekea kwenye Usandawe Festival, kutumia fursa zinazopatikana kupitia Usandawe Festival.
Asante mwandishi wa habari. Kwa kweli Usandawe Festival inapoenda kule kijijini, kwa kweli fursa ni nyingi sana kwa sababu inaenda kukusanya watu wengi. Sasa panapokuwa na watu wengi, unakuwa na fursa za biashara, watu wanajipatia kidogo angalau hata mapato. Unakuja na biashara yako, huwezi kukosa kuuza. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie watu watumie hizo fursa kwa sababu tunaenda wengi. Kwa hiyo watu wanapokuja na biashara yoyote ile, lazima unaweza kupata angalau kidogo chochote. Lakini pia nataka nizungumzie, kuna kitu wamesahau. Sisi Wasandawe kama walivyokuwa wanasema hatufahamiki, tunakwenda kufahamika kiwilaya, kimkoa na kimataifa zaidi. Kwa sababu gani? Kuna kitu wamesahau kwamba bwawa la Farkwa linaenda kujengwa Usandawe. Hawa Wasandawe ndio wanaoishi pale, ndio watakaoweza kupata fursa nyingi, lakini kupitia hilo bwawa na sasa na Usandawe sasa itaweza kufahamika zaidi kupitia bwawa la Farkwa. Kwa hiyo mimi niombe tu serikali iweze kutuunga mkono, support sisi Wasandawe tuweze kufahamika, lakini pia kama walivyotangulia kusema wenzangu hapa viongozi kwamba lugha yetu pia ni utamaduni, lugha yetu pia ni utalii. Utalii unapozungumza mtu lazima azungumze, yani lazima ageuke. Kwa hiyo anapogeuka mtu ni tayari ameshafanya utalii. Akishageuka na kuona huyu anazungumza lugha gani, lakini hawezi kuelewa, lakini tayari umeshazungumza wewe na amesikia na ameshafanya utalii. Na washukuruni sana waandishi wa habari, tuongozane wote kwa pamoja kulishika hili tamasha ili iweze kuwa tamasha kubwa na iweze kusaidia jamii kwa ujumla.
Usandawe Festival, ukiwa mmoja kati ya watu ambao kwenye kamati, nini unaweza ukazungumza kuelekea kwenye tamasha la Usandawe Festival? Na jina lako unatokea wapi?
Asante. Kwa majina naitwa Medad Milinga. Mimi na kwa hapa mjini Dodoma naishi eneo la kata Hazina, mtaa wa Mlezi. Kulingana na utambulisho wangu niseme kwamba ni mzaliwa wa wilaya ya Ludewa, mkoa wa Njombe. Mahusiano na Usandawe, nimeweza kuoa kule, nimeunganisha undugu baina ya Wangoni na Wasandawe. Kwa kweli niseme huko nyuma nilikuwa sijui au kwa ujumla jamii kubwa ilikuwa hawajui Wasandawe wakoje, lakini hata mimi katika muunganiko huo nimekuja kujifunza na kuona kwamba ndugu zetu Wasandawe kwanza ni wakarimu, pili ni watu ambao wanapenda jamii nyingine kushirikiana naye katika kujiletea wenyewe pia maendeleo pamoja na kuleta maendeleo kwa taifa kwa ujumla kupitia resource na vitega uchumi vilivyoko kanda ya Usandawe. Pia vinasaidia kuleta kuinua uchumi wa taifa.
Asante sana.
Kwa hiyo niseme tu kupitia tamasha hili la Usandawe Festival, kupitia ninyi waandishi wa habari, viongozi wa serikali, viongozi wa